Ni katika kijiji cha Sungamile wilayani Kahama ambako ndiko shughuli ya mazishi inafanyika ya kijana Ngamila ambaye ameuawa kwa kukatakatwa na mapanga na vitu vyenye ncha kali na watu wasiojulikana katika kijiji cha Misangi wilayani Urambo mkoani Tabora. Huzuni ikiwa imetawala katika mji huu. Waandishi wa habari ni miongoni mwa washiriki katika mazishi haya, na hapa nazungumza na baba wa marehemu Tungu Kanzikalulu ambaye hawezi kuzungumza Kiswahili, nalazimika kutafsiri baada ya kumsikiliza.
Sikitikije sana pandiki jangu la namna hii alafu ibonela mwana wane. Kwa hiyo nalilomba serikali ibize imara kabisa, isimame kati kwa maana isaidie sana abantu abakunyanyasika chini.
Nimesikitika sana kupata janga la namna hii. Kaonewa mwanangu. Kwa hiyo naomba serikali ichukue hatua kuwabaini wahalifu ili iweze kutusaidia. Najongea kwa wanafamilia wengine ili kupata undani wa sakata hili. Huyu hapa ni kaka wa marehemu Lugembe Tungu.
Ombi langu kwa jeshi la polisi, watusaidie hawa watu, kama kuna mbinu mbadala waifanye, na nina imani kabisa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka waliopewa hili wanaliweza.
Kwenye muda wa saa 12 asubuhi watu wa mwana wakamwona akiwa ameuawa akiwa uchi kama alivyozaliwa. Kwa kweli nilipokea kifo kile kwa msiba sana, na nikaendelea kufuatilia, lakini mpaka sasa hivi hatujajua kipi kilichomuua. Sana sana inaonekana watu walikuwa wanatafuta pesa.
Nawaza tu tuache namna ya kuuana, kwa sababu yule kijana alikuwa anampigana, alikuwa anatafuta mali za kwake kabisa, lakini amekatishwa tu na watu.
Anastasia Alphonse ni mjane wa marehemu. Najongea pembeni kupata mawili matatu kutoka kwake kuhusu madhila yaliyomkuta mumewe.
Kilivamiwa usiku muda wa kuanzia muda wa saa 9 kuelekea saa 8, saa 9 kuelekea saa 10. Waliingia watu wawili, mmoja alikuwa chumbani, mwingine alikuwa sebuleni. Baada ya hapo wakaanza kuomba, wakasema kwamba wanaomba hela. Hela yenyewe haikupatikana kwa sababu hela yenyewe iliyokuwepo ilikuwa imeshaenda sehemu husika. Wakimwambia kwamba wanataka hela ili wafanyeje, wachukue hela waondoke. Kuta zile hela pesa zimeshaondoka, ndipo walipochukua kamba na kuanza kutufunga. Wakamfunga mume wangu mikono kwa nyuma na mimi wakanifunga mikono kwa nyuma na miguu. Baada ya kuwa wamemfunga mikono kwa nyuma, kamaliza wakamchukua na kumwambia wampeleke kwa jirani wa karibu.
Anastasia anaendelea kueleza kwa uchungu hatua alizochukua baada ya watuhumiwa kuondoka na mumewe.
Baada ya kuwa wamempeleka kwa jirani ya karibu, kumbe kwa jirani hawakufika, walifika na kuonyeshwa na baadaye kumpeleka maporini kumuua. Ndipo na mimi ilipofika saa 10 ya usiku nikaamua kutoka nje ili kujaribu kuona kama mlango unaweza kufunga, maana walinifungia kwa nje. Kufungua, Mungu saidia, nikafungua nikapata mwanya wa kutoka. Ndipo nilipotoka nikaenda kwa majirani kwenda kuwaamsha.
Mtazamaji, upo wimbo uliwahi kuimbwa ukisema dunia imani imekwisha, umebakia unyama. Kwa takwimu za sasa ambapo kila mara taarifa za mauaji zimekuwa zikitolewa kila upande, ni ukweli usiopingika kuwa binadamu wamegeuka wanyama. Kamera yetu sasa inawageukia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali ambao wamehudhuria msiba huo, akiwemo katibu wa mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko Benjamin Mugeta.
Lakini hata tukio lenyewe lililotokea si la kiungwana. Na shauri kwenye upande wa ulinzi na usalama, jeshi letu la polisi halina uwezo wa kuwafikia familia zote, hivyo ulinzi shirikishi katika mazingira yote ya vijiji na kata waendelee kuweka msisitizo wa pamoja kutokana na tukio lenyewe jinsi lilivyo. Mimi nashauri kwa watu ambao wanaojihusisha na mambo ya matukio ya mauaji na uvamizi, watafute njia nyingine ya kipato kwa kufanya kazi kuliko kuendelea kuumiza watu na kuua watu.
Na ninatoa wito kwenye jeshi la polisi. Chama cha Mapinduzi tulishaweka ilani. Nina imani kwamba hao watu waliofanya kazi ya kumangamiza kijana wetu Tunakiagiza chombo cha polisi na wakisimamiwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia, pamoja na IGP, hawa watu wasakwe mpaka hata wakiwa uvunguni, wakamatwe na sheria iweze kuwatendea haki. Hatuwezi watu kwa tunauana kama wanyama hapa.
Kutokana na nature ya tukio jenyewe ilivyotokea, kijana alikuwa mdogo, alikuwa mchapakazi, alikuwa mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye anajituma. Serikali iweze kutumia vyombo vyake kwa kila njia ili iweze kubaini hao waliotenda huo unyama.
Wakamuona maeneo ya shule ya msingi pale, ndio wakaendapo wenye mwano wakamkuta ameshauawa, amepigwa kwenye kichwa na shingo, lakini ikiwa na sehemu za asili, ndio amepigwa pigwa na kukatwakatwa. Mimi taarifa zangu ninazotaka kuomba serikali yetu na jamii, naomba ulinzi shirikishi kuanzia kitongoji, kijiji na kata, kila maeneo yawe na ulinzi kwa ajili ya kuimarisha usalama zaidi.
Kwa majina naitwa Maganga Thomas, diwani wa kata ya Isagehe kwenye wilaya hii ya Kahama. Tukio hili limetuumiza sana la kijana mwenzetu. Kijana alikuwa ni mpambanaji, alikuwa na shughuli zake, lakini tukio hili limetokea ambalo ni la kinyama kabisa, tunalikemea. Lakini naamini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Urambo iko vizuri, OCD na mkuu wa wilaya, tukuombe sasa kulingana na juhudi za awamu ya sita ambayo inakemea uovu, badala ya kupambana watu wafanye kazi zao, mtu anachukua nafasi kwenda kufanya mauaji kwa mtu kama huyu. Tunakemea sana tukio hili.
Marehemu Ngamila katika uhai wake alikuwa akijishughulisha na kilimo na biashara katika kijiji cha Misangi wilayani Urambo mkoani Tabora, ambapo ndipo alipokuwa anaishi mpaka umauti unamkuta. Ngamila amezikwa nyumbani kwa baba yake mzazi kijiji cha Sungamile wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora linaendelea na uchunguzi zaidi kubaini wahalifu wa tukio hilo pamoja na matukio mengine ya kiuhalifu. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.